Hivi kwa maneno haya anayosema huyu mwenezi wa CCM ndo chukizo la uharibifu lililoweza kunenwa na Danieli kwa mujibu wa Biblia. Kweli hiki anachokiongea huyu mwenezi wa CCM, pengine kwanza msikilize, alafu baada ya hapo mimi nichambue maneno kadhaa hapa.
CCM wewe una uhakika wa kwenda wapi? Jamani, ukiwa CCM una uhakika wa kwenda wapi? Wewe lazima uende mbinguni. Kwa sababu mbinguni hatuendi kwa kusali sana. Mbinguni hatuendi kwa kunena kwa lugha. Mbinguni hatuendi kwa sababu wewe swala tano. Mbinguni unaenda kwa mambo manga. Narudia tena, mbinguni unaenda kwa mambo manga. Mbinguni anasema Mungu siku ya mwisho atawatenga watu katika makundi manga. Moja la kuume, moja la anasema njoni kwangu enyi mliobarikiwa na Baba yangu, maana nilipokuwa kifungoni mlikuja kunitazama, nilipokuwa uchi mlinivika, nilipokuwa na njaa mlinipa chakula. Watasema lini Bwana? Anasema vivyo hivyo mlivyomtendea mmojawapo kati yenu ndivyo mlivyonitendea nani? CCM jamani, inajenga hospitali haijengi? Inajenga shule haijengi? Barabara zinajengwa hazijengwi? Mikopo tunatoa hatutoi? Chuo kikuu kinajengwa hakijengwi?
Nafikiri utakuwa umeshamsikiliza huyu mwenezi wa CCM. Sasa anachotaka niongee ni hiki. Mimi kama mtu wa Mungu naongea kwamba CCM hakuna atakayeweza kuingia mbinguni. Kwa mujibu wa Biblia hii ambayo nataka niisome, hakuna mwana CCM yoyote anaweza kuingia mbinguni. Moja, kwanza kuna watu wametekwa kwenye nchi yetu hii ya Tanganyika. Hakuna mwana CCM hata mmoja anayeonyesha kuchukizwa na vitu hivi hadharani na kuvikataa kwa nguvu zake zote. Mzee Butiku aliwahi kusema kwamba Rais Samia hahusiki na masuala ya utekaji, lakini kuna watu wanaojinadi hawa, tukiwapoteza polisi msiwatafute, hamkuwachukulia hatua zozote. Hata alipotokea Emmanuel Nchimbi anasema mimi yanapotokeaga kauli mbaya mbaya ambazo hata kama atanena mtu wa CCM nakemea, ila utakuja utaona kauli kama zile zikitumika na watu wa vyama pinzani hawaishii kukemewa, huwa ndo mpaka leo wakina Tundu Lissu wako magerezani wanasota kwa sababu tu ya neno iliyokuwa inasema tutakinukisha, hiyo tu, na ile ile nyingine si no reform no election. Hivyo tu ndo mpaka leo mzee anasotea, mzee wa watu anasotea magerezani. Ila hawa wanaosema tukiwapoteza polisi msiwatafute, hizo sio lugha zenye utata. Hizo sio lugha zenye utata. Ndo akina Nchimbi wanasema hizi tu huwa ninakemea. Kwa huku kwenyewe kwa upande wao wanaishia kukemea. Ila hawa watu wanaosema tutakinukisha mpaka leo wanasotea, wanasota magerezani. Wanasota magerezani. Munasema kwamba mtaingia mbinguni. Alafu pia hawa ambao wanasema tukiwapoteza polisi msiwatafute, Rais Samia hajachukua hatua zozote. Lakini pia wako wakina Sativa waliwahi kutekwa wakaja wakasema aliyeniteka ni Mafwele. Mpaka leo hatujui hatima yake huyo Mafwele, hatujui kwamba mpaka sasa ni afisa wa polisi au nini kilifanyika au nini kilichukuliwa hatua zozote, kimya mpaka leo. Alafu mnakuja mnasema CCM mtaenda mbinguni. Aishivyo Bwana, kwa Biblia hii, kwa Biblia hii ulitakiwa mtu yoyote ambaye uko nyuma ya CCM utakuwa ujiuzuru, uikatae macho makavu. Ndio maana nasema nyinyi wote nyinyi mnaenda jehanamu nyinyi, kwa sababu mpo nyuma ya ubaya. Mtu yoyote ambaye unakuwa hupingi ubaya kwa macho makavu, hupingi mabaya kwa ukali unaotakiwa, wewe ni muhusika namba moja wa huo ubaya. Kwa mujibu wa Biblia hii, katika kitabu hiki Mithali 28 mstari wa 4 nasema hivi: wao waiachao sheria huwasifu waovu, bali wao waishikao hushindana nao, hushindana na waovu. Mfano mzee Mbarikiwa Mwakipesile mpaka sasa yuko mafichoni. Lakini uje pia mzee Mbarikiwa Mwakipesile mtoto wake aliuawa, yeye mwenyewe akawekwa gerezani. Mnakuja mnaanza kuongea vitu kama hivi vya hovyo na vya kipumbavu kwenye mitandao, alafu mnakuja mnaanza kusema nyinyi. Kuna baadhi ya vitu kabla hamjaviongea muwe mna tafakari kwanza, muwe mnaangalia kwanza, msifikiri kwamba wote ni tutakuwa tunaviangalia, tunaangalia ujinga na upumbavu kama ambao mtakuwa mnauongea, asiwepo atakayeupinga. Muviongee pengine mkiwa mko chumbani kwenu, lakini kwa mujibu wa Biblia hii tutavipinga na kuvikosoa na kutangazia. Na aishivyo Bwana aliye hai, Mimi katika siku nimesema nitakazokuwa naishi nitapinga mabaya, nitaonyesha, nitakataa hadharani kwa nguvu zangu zote. Chochote mtakachokifanya mkifanye tu. Na hiki mnachosema sio tumejenga hospitalini, mumejenga kwa pesa zenu. CCM ina hela gani? Hizo hizo pesa mnazojengea si zinatoka kwenye kodi za watu? Zinatoka kwa kodi, ndo kodi, ndo pesa ambazo nyingi zinatoka kwenye kodi za wananchi. Ndio nasema tumejenga, mmejenga, mna hela za kujengea nyinyi? Mna hela za kujengea nyinyi? Kama tu ingekuwa tu kwamba watu hawatoi kodi, kila kitu ni CCM nyinyi wenyewe, mungejenga nyinyi? Mnakuja mnacheza na akili au mnacheza na akili za wajinga tu, za wajinga wajinga tu. Mimi nawatangazia ishivyo Bwana. Ngoja nisome maandiko mengine hapa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 21, sura ya 21 mstari wa 8 anasema hivi: bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Nyie wote nyie jehanamu, miuaji yote, mitekaji yote, yote ni jehanamu, yote yote nyinyi ni jehanamu tu, ndo kunapowafaa, ndo kunapowafaa tu. Wote wote mnaohusika na utekaji, mnaohusika na ubadhirifu, mnaohusika na dhuluma za kila namna, mnaohusika kugandamiza demokrasia, wote ni jehanamu, wote wote. Kwa sababu kila anayekuwa anajaribu kukemea, anayekuwa anajaribu kuongea kuhusiana na masuala ya utekaji, huyo ndo mnayemwandama na kumuita mhaini na kuwaita wachochezi. Ila wanaosifia na kuwa machawa, wanaokuwa nyuma yenu na kuwapongeza, hao tu ndo ambao kidogo ndo watasurvive, ndo walau sasa wenyewe wanaweza wakawa wanaishi kwenye dunia yenu hii. Nawaambia ewe nyi uzao wa majoka, timizeni yote. Sasa hivi hapa tunapoongea hapa, kuna ndugu yangu mpaka leo ni siku ya 8 yuko mahabusu, hakuna cha zamani yote anaitwa Paulo kule Mbagala, alikemea tu masuala ya utekaji na kuongelea kuhusiana na hii si nini ya Jaji Chani, ni upumbavu tu. Wazee wanakuwa wanaonekana kama wazee wa hekima. Hekima gani? Hekima gani wazee? Yaani vitu viko kabisa mtandaoni, unaona sasa trafiki, matrafiki wameshika silaha wanakimbiza watu, wanafuata kwenye vichochoro kule kule. Watu hata waandamani wako wengine ambao inasemekana kwa hata waandamani wameenda wameuawa kule kule majumbani kwao, wengine walikuwa ni wajawazito wameuawa. Unajua unasema mnaenda mbingu, mbingu, mbingu gani? Mbingu labda mbingu mlioichonga wenyewe, lakini sio mbingu ya mijitu yenye roho mbaya, yenye kujijali yenyewe, yenye kuangalia upande wao tu, hawaangalii maumivu ya watu wengine wanapokuwa wanalalamika na kusema hapa tunaumizwa. Fanyeni chochote mtakachonifanya mimi Bwana, fanyeni tu, potelea pote, mimi nishasema. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani, anasema tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, ili mtu yule afae katika Bwana tangu sasa, apate kutimiza wajibu wake angali bado akiwa yuko duniani. Tazama, Mungu mhukumu haki wa kila mtu yu aje na malipo. Na hii ndiyo maana neno Maranatha.